Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Kujishughulisha, mbona hata Kendrick anajishughulisha. Na vile vile Yohana anajituma, hata Kendrick naye mbona alikuwa anajituma. Lakini tu baada ya kuona huku kwamba mwenzangu simuelewi, alafu Yohana alivyokuja akaja kiheshima ya ndoa. Maana ndoa ni heshima. Kwa hiyo ndo maana nikaona kwamba hata kama anajishughulisha, sijui yuko vizuri, hata mtu ukimpeleka nyumbani inaonekana sawa. Sio kwamba nimefuata kitu chochote, sijui ni mapenzi tu. Japokuwa tulianza kujuana kwa muda mfupi lakini tulipendana. Kwa hiyo nikampenda, kwa nisema kwamba mpaka nikaamua kwenda kumchukua kumpeleka nyumbani. Ni mapenzi. Lakini sio kwamba eti kitu nifuate.
Okay. Sawa. Kwa hiki ambacho Yohana amekuonesha kwako, kwamba amekaa kimya baada ya kurudi kutoka huko ambako alikuwa ameenda, unahisi kinakupa picha gani?
Kukaa kimya kwake kiukweli unaweza kusema kwamba Yohana itakuwa ameamua kuniacha au vipi? Maana yote ni maswali unaojiuliza. Lakini kuweka maximum moja kwa moja kwamba eti aniache, mimi sitaki kuleta huyo ibilisi.
Okay.
Najua tu kivovote vile sitaki kumkaribisha.
Hautaki kumkaribisha kabisa.
Yaani kujipa kabisa, yani kujizatiti kwamba atakuwa anitaki kabisa. Mimi sitaki kufanya vitu kama hivyo hapo. Yaani kuleta yule ibilisi, mimi najua kivovote vile labda, na hata kama vile nakati nampigia simu kwamba hapokei, sijui ninajua labda najipa imani kwamba yupo busy na kazi au kuna hicho anafanya au ndio maana yupo mbali na simu. Ndio maana najiwekea vitu vya hivyo. Sitaki kujiaminisha moja kwa moja kwamba Yohana anifanyaje, hanitaki. Kwa hiyo siwezi kujisikia vibaya sana au kujisikia vizuri sana kwa sababu naweza sema mtu anaweza akapokea simu mkakwazana zaidi ya hapo. Na vile vile kama hivyo akiwa hajapokea simu unaona kwamba ndo vizuri. Ametulia na mimi nimetulia, yani yule ibilisi anakuwa hajapata ile nafasi tena ya kukwazana. Kwa hata kama amerudi bila kunipa taarifa, najionea sawa, japokuwa inauma. Lakini naona sawa.
Wazazi wake wanasemaje?
Wazazi wake, unajua familia yenyewe kule bado ina chuki sana na sisi. Na ndio maana hata mama mdogo alipoongea na shangazi alitoa viswahili ambavyo sivyo, vyenye hasira, na ndio maana yani mpaka dakika ya mwisho mama mdogo naye akachukia. Kwa sababu yani ameonyesha kupaniki hasira mpaka mtu anaposema kwamba ikiwezekana turudishe pesa zao, hapo huyo shangazi hataki heri, anataka shari.
Nataka
Yani ingekuwa ndo kama familia ingekaa tu kumjadili, kwa sababu mhusika mkuu ni Yohana. Kwa hiyo amsikilizie kwamba Yohana kwamba bwana, ili swala lako linaendaje, ina maana yeye ndo akutoa nini hizo kauli, lakini sio mtu baki.
Sio mtu baya.
Kwa sababu vile vile unaweza ukamshindikiza hivyo kwamba achana naye sijui nini, wafu mwisho wa siku wanakuja kushangaa ni labda uenda huko mbeleni bwana mimi Lecho ana mimba yangu. Sasa ukuja kushangaa ile ni aibu vile vile kwa mtu unayetoa viswahili kama hivyo hapo. Japokuwa kweli familia imechukizwa mpaka sasa hivi. Kwa hamna maelewano.
Okay. Da, lakini Yohana unahisi anakupenda bado?
Yohana ananipenda.
Anakupenda.
Kwa hajatoa jibu lolote baya wala cha nini.
Maana hajatoa chochote.
Kwa najua kivyovyote vile, na ndio maana nakwambia sitaki kumkaribisha huyu ibilisi mbaya. Najua kivyovyote vile Yohana yani atakaa kweli hasira sijui nini, lakini najua kabisa Yohana bado ananipenda na bado ananihitaji. Najipa imani hiyo. Na ndio maana bado nazidi kupambana kuweka ili tujue kwamba tunafanyaje kuweka suluhisho ili na mambo mengine yakaendelea, lakini kujiwekeza kabisa moja kwa moja kwamba Yohana eti anitaki. Bado sijaweka hizo vitu. Najua kabisa Yohana bado ananipenda. Na ndio maana akaamua kuchukua ule uamuzi kwamba ngoja mimi nisogee, akaondoka ile kwa hasira, kwa sababu ingekuwa kama mtu mwingine ambaye hahitaji pale pale angefanya tukio nini, lakini kaona kwamba nikienda sehemu, nikienda nikipumzika, nitakapokuja kurudi basi hasira zitaweza katulia. Kwa hiyo hata mimi najipa matumaini hayo kwamba labda amerudi kwa mambo mazuri.
Endapo wazazi wake wakasimama na msimamo huo kwamba hawakutaki, Lakini Yohana akawa anahitaji kuwa na wewe, utafanyaje?
Mimi ni kitendo cha kumsikiliza tu mwanaume wangu, kwa sababu yeye ndo muhusika mkubwa. Kwa hiyo mzazi atakaposema kwamba sijui familia waseme kwamba yule mwanamke hatumtaki, afu ikiwa yeye mwenyewe ananihitaji, basi tutajua jinsi ya kufanya. Mbona asilimia nyingi watu wanaweza wakaishi katika ndoa na asiliane na familia. Kwa mimi cha msingi ni kumsikiliza mwanaume wangu anasemaje kuhusiana na hilo. Ina maana kwamba atakaposema bwana familia yangu mimi haihitaji nikurudie, lakini mimi bado nakuhitaji, basi ni kitendo tu cha kukaa na mume wangu, basi tukawa tunaishi tu hivyo hivyo. Mimi nipo lazi hata aseme kwamba sijui tuame, tunahama tu.
Utaweza mikiki mikiki ya mawifi na mashangazi kweli?
Nitaweza kwa sababu mwanaume wangu, kwa sababu siku zote angalia, je, mwanaume anakupenda? Ikiwa mwanaume hakupendi afu mawifi tena wanakuletea kelele za hivyo, unajiona yani sasa tunafanya kazi gani? Lakini kama mwanaume anakupenda afu mawifi hata akiwa wanapigiza kelele sijui wako sijui nini, unakuwa unawasikiliza tu basi ukawa unaendelea. Yani kikubwa ni nyinyi wenyewe kuwa na mahusiano mazuri.
Marafiki zako kwa hiki wanakushauri lolote ambalo lina advantage kwa upande wako kwamba at least na mimi na marafiki kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Marafiki, kuna wale marafiki wanafiki. Wakija hapa wanaweza kuambia bwana Lecho sijui 1 2 3, alafu akitoka hapo mtaani anaenda kusema vingine. Lakini yupo rafiki akija, Lecho na kuomba rafiki yangu, zidi kuomba Mungu, twende kanisani. Maana uwaga anakujaga, ni rafiki yangu mmoja tu, anakujaga hapa mpaka tunatokaga tunaenda kanisani. Anasema omba Mungu sana, sali sana, tusali kwa niaba yako. Yaani yule ndo rafiki unaona kwamba nini, rafiki mzuri. Anayekuelekeza mambo haya kwamba usikate tamaa. Na mtu unajipa hamasa kwamba unasema kumbe na mimi vile vile naonekana kwamba sina hatia, basi inakufarijisha.
Basi siku moja tunahitaji huyo rafiki yako tuongee naye.
Atakuja kama mkiwa mnamhitaji atakuja, kwa sababu ni rafiki wa karibu sana. Na tukio zima analifahamu.
Kwa hiyo ndo anakushika bega kwa bega.
Yupo, yani yuko na mimi kiukweli. Sio unafiki, yani kiukweli kabisa, yani akija hapa, yani hata kama akinikuta nipo ndani. Kwa sababu muda mwingine hata mama mdogo vile vile anashindwa kutoka. Yani kama hivi aende sime kwa vikoba sijui nini, anashindwa kutoka mimi nikiwa ndani. Anajua kabisa huyu mwanangu sasa hivi ana nini, ana stress, anaweza akajizuru au akafanyeje, kwa aweza akawa mbali na mimi. Ila atakapokuja rafiki yangu na tukaa kama hivi tupo ndani au sebuleni hapa tunapiga story, yupo lazima mdogo anakuja kushangaa, Lecho mimi natoka na mara moja, sawa, anajua kabisa yupo na mtu sahihi kwake.
I see. Lakini kuna marafiki zako wengine ambao ni wale ambao wale wa mjini mjini wale wanapenda wapendi wapo.
Wapo. Kwa sababu mtu anakuja. Kwanza sasa hivi hata mtu akija, kwanza hata sasa hivi hata nikute hapo. Nikiona huyu mtu ndo tofauti kwangu, na nikawa basi naendelea na shughuli zangu, kwa sababu mtu anaweza akaja, Lecho imekuaje? Sijui na kuhoji maswali mengi. Akitoka hapo anaweza akayapeleka hata upande wa pili kwa ambao kwa wakwe zangu, akaongea tena vitu tofauti. Kwa huyo anakuwa sio rafiki, mnafiki, anazidi kudidimiza, anatia kabisa chumvi humo humo. Huyo sio.
Okay. Unamwahidi nini Yohana endapo tu utarudi kwenye himaya yake?
Ili swala halitokuja kujitokeza kuhusu mimi eti kwamba sijui niwe na sijui aone mawasiliano tofauti katika simu, labda mtu, maana unaweza sema hivyo labda nini masuala ya mitandao, mtu anaweza akakosea namba akapiga vile vile, labda zitokee mada kama za hivyo. Lakini tena mimi kufanya makosa tena kama haya, kwa kweli hapana.
Haiwezekani.
Siwezi, kwa sababu nimejifundisha kwa muda mfupi, lakini nimejifundisha, najua. Kwa hiyo hata kama mume wangu atakaponisamehe, hakuwezi kuwa tena na hizi kelele kama hapa zilivyotokea. Kwanza tu mimi mwenyewe zimeshanichosha katika masikio yangu.
Da, I say. Labda neno lako moja ambalo watu wengi ambao wanakutizama wangeweza kusikia kutoka kwako kwa hiki ambacho kipo, na kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanakutizama, lakini pia watu ambao wamekuzunguka.
Cha kuwaambia, mtu utakapopata tatizo usikate tamaa, jua kwamba kuna utatuzi mbele yake, na ndio maana hata mimi najua kabisa mwanga upo mbele yangu. Kwa hiyo mtu utakapokuja kupata tatizo kama hili hapa, usikate tamaa, jua kabisa Mungu yupo, zidi kupambana, yani jitahidi kadri ya uwezo wako kuweza kujua kwamba mwisho wake unakuwa vipi. Lakini unakata tamaa, yani tatizo na tatizo, afu kaamua kusema kwamba basi hiyo inakuwa sio.
Zidi kupambana, zidi kumwomba Mungu, mwanga mwisho wake utakuja kukupenyua na ukajua kabisa hapa sasa naenda sehemu nzuri, ila si kukata tamaa.
Kuna baadhi ya watu naona wanakutakia heri kabisa kwamba naomba umrudie mme wako, lakini pia watu wakimuhimiza Kendrick, wakimuhimiza Yohana, msole, wakimuhimiza Yohana kwamba amrudishe, akurudishe kwenye himaya yenu, muendelee kuishi kwa pamoja, kwa sababu haya mambo yapo na yanatokea, lakini pia madam umekiri kosa na unaahidi kwamba hutaweza kurudia tena kosa kama hilo, basi natakiwa kukusamehe. Watu wa namna hii unahisi wanakutakia nini?
Yaani mtu atakayezungumzia masuala kama hayo, basi wengine uwaga asilimia nyingi labda wengine imeshawahi kuwakuta na ndio maana mtu anaamua kunitakia hivyo. Kwa sababu mtu anaposema kwamba namtakia sijui Yohana sijui nini, ujue huyo mtu ameelewa kwamba huyu binti hana hatia. Ila tu ni yule Kendrick alioamua kumharibia. Yaani hapo mtu akutakia heri basi hata hivyo wazidi tu, hata hivyo wazidi pia kuniombea ili niweze kurudiana na Yohana. Kwa sababu hadi sasa hivi sijajua hatima yangu kwamba iko wapi, sijajua kiukweli. Kwa sababu kweli amerudi, hamna mawasiliano. Yaani naomba hivyo.
Utafanya nini kuendelea kumconvince Yohana aendelee kuwa wako?
Yaani na ndio maana nikakwambia siwezi kuchoka. Yaani nitakapokuja kupata hata chance ya mimi na yeye kukaa hivi kuzungumza, nitamueleza tu. Yaani sitochoka kurudia yale maneno kumwambia kwamba si kosa langu. Haya ni mambo tu. Yaani huyu ni ibilisi ameingilia kati kujua kwamba sisi tutaishije au itakuwaje. Lakini vile vile ukimlani huyu sheitani, basi hizi mambo zinakuwa hamna. Kwa hiyo mimi nitazidi kukaa naye Yohana kama akikubali tuwe hivi, tukae hivi katika mazungumzo, nitaconvince tu vyovyote vile, kwa sababu mimi mtoto wa kike huwezi ukaishiwa maneno. Nitajua la kufanya, ndio maana sikati tamaa sasa hivi. Kwa hiyo yani nimeshindwa hamu ya kwanza, hamu ya pili, hamu ya tatu, mpaka nijue kabisa Yohana kweli anihitaji.
Okay. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na bibi harusi wa siku moja, ameisha kuzungumza mambo mengi kidogo. Wewe kama mpenzi mtazamaji wa Maks Media unafahamu hiki ambacho bibi harusi alikuwa akikizungumza, basi endelea kumtia moyo kwa wale wote ambao wanamtia moyo bwana. Wanasemaga kwamba siku zote mtu akikosea, kosa la kwanza si kosa, la pili si kosa, la tatu ndio kosa. Kwa maana hiyo anadai kwamba hataweza kurudia tena hilo kosa ambalo limeweza kujitokeza.